Kizazi hiki ni kizazi kinachomhitaji Mungu sana.
Yes.
Na hasa kwa malezi ya watoto. Mitandao iliyojaa, kuna vitu ambavyo vinafundishwa huko, watoto wako wakiviona vinaharibu maisha yao. Ndio maana mzazi pia kuwa makini, angalia, chunga remote, angalia TV, kwenye program ambazo watoto wako hawapaswi kuziangalia.
Yes. Yes.
Kuna vitu ambavyo watoto wako hawapaswi kuvitazama, lakini unakuta mzazi amekaa na yeye, wewe unaangalia nini? Mama naangalia kidogo.
Go deeper.
Toa bwana, toa bwana.
Deeper, man of God.
Najaribu kuongea hapa.
Teach.
Kuna wazazi wanaogopa watoto wao. Sasa nikimnyang'anya remote atalia. Wacha alie.
Amen.
Atafika mahali atanyamaza, lakini hatima yake itakuwa imeokolewa.
Yeah. Yes. Amen.
Hamjanisikia wazazi, hamjanisikia.
Amen.
Acha kusema namnyima, sasa nikiacha nikimwambia azime asiangalie huko, atakasirika, atashindwa kula.
Go deeper, Daddy. Teach us, man of God.
Nimeongea na wazazi hapa kidogo. Kuna wazazi wanalea watoto namna hiyo. Yaani unajua sasa hapa akikasirika akishindwa kula itakuwaje?
Tuponye baba.
Sawa, ataangalia hiyo program. Lakini baada ya kumaliza hiyo program itamkaa miaka mingi na inaenda kuaffect nini?
Oh yes.
Maisha yake.
Deeper, man of God.
Kuna vitu vichafu vinaendelea kwenye TV na mzazi unaviona na wala ufanye nini?
Yes. Yes.
That's true.
Usemi.